Kwa maisha yangu, niko na amani na matumaini ya mbingu, na ninakaza mwendo kwa sababu ninajua bado sijafika, na kuwa uhai ni kumaanisha the Lord is not yet through with me. The Lord God has given me an opportunity to keep on cleansing myself, to keep on preparing my heart, kwa sababu yeye yuaja, na Biblia inasema anakuja kuchukua kanisa ambalo halina kunyanzi, halina mawaa wala kunyanzi, na kwa hivyo ni jambo la maana kujua na kuelewa jambo hilo. Kwa hivyo tunashukuru Bwana kwa sababu Mungu wetu ni mwema, mwenye rehema na fadhili. Yeye habadiliki, anastahili kushukuriwa, anastahili kuabudiwa. Na kwa hivyo nataka tusome neno la Bwana kwa haraka katika kitabu cha Malaki, the book of Malachi chapter 1 from verse 6, tutaweza kusoma na kutoa ujumbe wetu mahali pale. The book of Malachi chapter 1 and verse 6. Kitabu cha Malaki sura ya kwanza mstari wake wa 6. Yes, this is what the Bible says. As a son, ama mwana humheshimu baba yake. Mwana humheshimu baba yake, na mtumishi humcha bwana wake. Basi ulisome hiyo swali inaulizwa hapo. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima iko wapi yangu? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu kiwapi? Ya Kiingereza inauliza, where is my reverence? Where is my respect? Says the Lord of hosts. Bwana atukuzwe sana. Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu, ninyi mwasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Hilo ndilo neno ambalo nataka kusoma. And the theme of my message is, where is my honor? Where is my honor and respect? Heshima yangu iko wapi na kicho changu? Heshima yangu na kicho changu, respect. Heshima yangu na kicho, my reverence, iko wapi? Katika jina la Yesu. Huyu ni Mungu anapowanenea wana wa Israeli, na akawa ananenea watu ambao walikuwa wametembea na yeye kwa muda. Hatimaye baada ya kutembea na yeye kwa muda, wakapata nafasi ya kumzoea huyu Mungu. Hakuna kitu kibaya kama kumzoea Mungu ama kumzoea mtu. Maana wanasema kwa Kiingereza, familiarity breeds contempt. Ukizoea mtu unaweza kumkosea heshima. Na kama kuna kitu ambacho tunapaswa kuomba Bwana atusaidie ni kufika kiwango cha kumzoea Mungu, ya kwamba usije ukamzoea Mungu, usikawahi kumzoea rafiki yako, usije ukamzoea hata mchungaji, usije ukawazoea wazee wa kanisa, usije ukawazoea kiongozi wako, the chairperson wako. Maana wakati utakapomzoea, hata usije ukamzoea mdosi wako kazini, maana wakati utakapomzoea utamnyima heshima iliyo yake. Jina la Bwana litukuzwe. Na sasa hapa ndio Biblia inasema baada ya wao kutembea na Mungu wakakosa kumpatia Mungu heshima iliyokuwa yake, wakamnyima hata kicho cha kuweza they didn't revere him. Hawakuweza kumheshimu, hawakuweza hata kumpatia kicho, hawakuwa na kicho ama reverence juu ya maisha yake. Na hii ndio jambo ambalo linaingiza kitu ambacho kinaitwa madharau. Kwa hivyo chochote kile walichokifanya, chochote kile walichokisema kikawa hakina heshima. Jina la Bwana litukuzwe. Maana ukiingiza madharau, madharau huanza kwa kuzoea. Angalia jirani yako, mwambie jirani, tafadhali tusizoeane. Mwambie hivyo. Wake kwa waume na waomba msizoeane. Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Walimu msizoee wazazi, walimu msizoee watoto. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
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 Washirika msizoee vijana, viongozi wenu. Tafadhali kama wananchi wa Kenya tusiwazoee viongozi wetu, even politically. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Maana kama kuna kitu ambacho inafuata baada ya kuzoeana ni kitu ambacho inaitwa lack of respect. Bwana atukuzwe sana. Na leo tunataka kuangalia neno hili ambalo Bwana anauliza hapa, heshima yangu iko wapi? Kwa sababu kutomzoea Mungu kunafanya umpatie heshima iliyo yake. Kutomzoea Mungu kutafanya umwabudu kwa Njia ipasavyo. Kutomzoea Mungu, kuishi kwako kutaweza kumfurahisha Mungu. Katika hali yoyote utakayotenda, utakuwa na kitu ambacho tunaita kwa Kiswahili kicho, na Kizungu ni reverence. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Na kwa hivyo niruhusu tuweze kuangalia jinsi ambavyo neno hili limeandika hapa kwa kuuliza hivi, tumelidharau. That is the last statement. In what way have we despised your name? Tumelidharau jina la Mungu huyu kiasi gani? As a result ya kumzoea, tunakosa kumpatia maabudu yanayostahili, tunakosa kufika kufanya mambo ambayo yanastahili tuyafanye kwa wakati. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Unajua Mungu anaposema tumemdharau, ni kweli, ni kweli. Angalia jirani yako, mwambie jirani nimekusaluti. Mwambie nimekusaluti. Mwambie ujue unamzoea Mungu, mwambie hivyo.
Ujue unamzoea Mungu.
Umeshawahi kuchelewa kufika kazini? Na mara ngapi hata saa hii umekuja umechelewa, unakuja saa 5, lakini kazini unafikara mapema. Naona tunaongea kuhusu kumzoea. Ni Mungu anasema, na Mungu wa siku ile bado ndiye Mungu wa leo. Kile alichokutana nacho siku ile ndicho anachokutana nacho saa hizi. Wewe unajuaga kujipanga. Hata ukipigiwa simu na mdosi wako, hata afadhali ukose kufika kanisani. Lakini Mungu anapokuhitaji wewe ndio not there, kwa sababu kile kitu ambacho tunaita umemzoea. Kuna kitu kibaya kama kumzoea. Na tutaweza kuona Mungu ameweza, wa hawa watu waliweza kumzoea Mungu kiasi, na vile hata nasi tumemzoea Mungu kivipi hivyo. Jina la Bwana litukuzwe. Na anauliza swali tu moja, kama mimi ni baba yenu, heshima yangu kwenu, heshima yenu kwangu iko wapi? Where if I am your father, if I am your father, if I am your master, where is your reverence? Bwana atukuzwe sana. If you respect me as your master, if you respect me as your father, kwa sababu hata leo asubuhi ya leo ulisema baba yetu, baba yangu, baba yangu wa mbinguni, na ukamwita baba. Sasa nauliza, hiyo jina unaniita baba, heshima yangu iko wapi? Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Tunaweza kudirect heshima kwa watu mahali mwingine, lakini tunamnyima Mungu heshima inayofaa, na hii ndio ambayo inaitwa in vain worship. We have become in vain worshipers rather than the true worshiper. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 4, I think it is verse 24, ya kwamba Mungu anawatafuta watu watakaomwabudu katika kweli na katika roho, in truth and in spirit. Maana yake unaposema ya kwamba Mungu unamheshimu kama Mungu, unampatia heshima ya Mungu. Unaposema ya kwamba Mungu unamtambua kama baba yako, kama wewe ni mwana wa Mungu, maana hivyo ndivyo tulivyo. Maana katika Yohana 1:12 Biblia inasema Yesu alikuja kwa wale waliokuwa wake, lakini wakamkataa. Ni sisi ambao kupitia kwa imani tulipompokea, Biblia inasema tukafanyika wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wokovu jameni haukuwa wetu, ulikuwa na wenyewe. Kumbusha jirani yako, wokovu haukuwa wako. Tungekuonea viusasa, hata hivyo mnasemaga tunaonea vitu viusasa. Wokovu kama si vile Wayahudi walivyoweza kumkataa Yesu, sisi hatukuwa na mahali katika hali hiyo, lakini we thank God kwa sababu walipomkataa, we got an opportunity ya kumpokea huyo aliyekuwa Mungu wao, na sasa amefanyika Mungu wetu katika jina la Yesu.
Amen.
Kupitia kwa kumwamini Yesu Kristo tukafanyika wana wa kike na wa kiume wa huyu Mungu katika jina la Yesu. Na hapo ndio unaona Biblia inasema Mungu anafanyika kuwa baba yako na wewe unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Biblia inaendelea kwa kusema hapo, si kwa mapenzi ya damu na nyama. I think it is verse 13. Inasema basi bali wote waliozaliwa, hebu tusome hii statement verse 13. Inasema waliozaliwa si kwa damu
Wala si kwa mapenzi ya mwili.
wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
That is how you came to be. That is how you got saved. Ya kwamba si kwa sababu ya mapenzi. You are a product ya watu wawili, mapenzi ya baba na mama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukazaliwa. Lakini wewe kufanyika mtu Ambaye ameokoka, hakuna mahali flesh and blood imeingilia. It is only through the pure love, pure love, undiluted love of God that He had for us. Na hata hiyo ndio ikafanya upatikane katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka uweze kuenda nami kidogo, sababu wewe sio mtu wa kawaida, wewe sio mtu hivi hivi, na huyu Mungu unayemwamini sio Mungu hivi hivi. Kabla hatujamwamini Mungu huyu, tulikuwa na miungu mingine mingi, lakini tunashukuru Bwana wakati tulipomwamini tukaachana na hizo miungu mingine, tukamchagua yeye awe Mungu wetu, na tukamchagua. Tulikuwa na mababa wengi. Najua the father of this mababa wa dunia hii, mimi nikiwa mmoja wapo. We are all limited. We are limited by space. We are limited by resources. Kuna mambo ambayo hata watoto wangu wakitaka siwezi kuwafanyia, maana sina huo uwezo. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Lakini chochote ninachokihitaji kwa Mungu huyu wa mbinguni ananipatia, maana he owns the world. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 He owns the world. Maana ni kusema vitu vyote ni vyake, na huyu ndiye Mungu ambaye tunataka kuangalia. Tumemdharau. Neno kubwa ni ya kwamba tumemdharau kiasi gani? Kwa sababu tunaona ya kwamba ukizoea mtu unamdharau, na Mungu hakunyamaza. Angalia jirani yako, mwambie ni Mungu huyu ambaye unayemtumikia. Hubiria mtu katika jina la Yesu.
Mungu ninayemtumikia.
Nataka tuhubirie na nyinyi, sababu leo ni kali, injili ni kali sana. Ya hii ndio tunaitaka ukunywa malaria queen, upone malaria. Leo ni kukunywa malaria queen, tupone ugonjwa ambao tuko nao ya kumzoea Mungu. Bwana tukuze sana.
Amen.
Biblia inasema huyu Mungu tunayemtumikia katika Zaburi 44 mstari wa 9, Biblia inasema maneno haya. Angalia, Biblia inasema maneno haya katika Psalms 94 and verse 9. Tusome kwa haraka. Imehama. Haya, tusome kwa sauti, tusome both in English and in Swahili. Inasemaje? He who planted, na unafanya hivi, the ear, shall he not hear? He who formed the eyes, shall he not see? Tell your neighbor, your God is not a dumb God, is not a blind God. He hear. He is not deaf, he hear. He is not blind, he sees. Jina la Bwana litukuzwe. And he take account of whatever you do katika jina la Yesu. Na hapa ndio Biblia inasema aliyelitia sikio mahali pake asisikie, aliyelifanya jicho asione. In the book of Malachi, the same book utaweza kuona aliona two groups of people, watu ambao hawakuwa sawa katika Malaki 3. Katika unaposoma Malaki 3:13 na usome Malaki 3:16, there are two types of group of people. Na sasa hapa ndio hao watu ambao they spoke against God in verse 13, and in verse 16 we get to find another group that spoke well of their God. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
You either speak well of your God or you speak evil of your God. Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Na leo tunataka kuona anauliza tumemdharau kiasi gani? How tumeweza kumdespise katika njia gani? Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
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 So Biblia inaonyesha tunamdharau Mungu katika njia hii. Number one, nataka kwenda kwa haraka katika jina la Yesu. We have doubted his love. Hii ndio kitu ambayo tumeweza kudharau. Tumeweza kumdharau Mungu katika njia gani? Kwa kushuku upendo wake, kwa kutokuwa na imani na upendo wake. Jina la Bwana litukuzwe. Na Biblia inasema hapo katika verse 2, Malachi chapter 1 and verse 2. Biblia inasema hivi, Malachi chapter 1 and verse 2. Biblia inasema hivi, hebu tusome kwa sauti kwa sababu nataka tuende na nyinyi kwa haraka haraka. Kuna mambo matano ambayo Mungu ametushuku na tumemdharau Mungu katika njia hiyo, ambayo jambo la kwanza, we have doubted his love. Malachi chapter 1 and verse 2 inasema aje? I have loved you, says the Lord. But you, tell your neighbor you, wewe ambaye tumekaa na wewe, wewe mzee, wewe mama, you, how you have said, how have you loved us? Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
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 Hakuna kitu kibaya kama kuweza kumzoea Mungu na unakosa Gharama ya kuweza kuwekwa wewe ndani ya wokovu, ya kwamba it was pure love, ambayo inasema ya kwamba it is an unconditional love. Hii upendo umedhihirika katika John chapter 3 verse 16. Inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa mwana wake wa pekee, na ili yeyote atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu atatupenda jinsi hii, hata inasema katika I think it is Romans chapter 5 verse 17, inasema hata tulipokuwa wenye dhambi Mungu alitupenda katika jina la Yesu. Haleluya! Kwa hivyo Mungu ametupenda. Kama unaishi na mtu anayekudharau, kama unaishi na wazazi na ulizaliwa mahali ambapo haukuweza kushuhudia upendo, angalia jirani yako, mwambie you can doubt any other source of love, but never doubt the love of God in your life katika jina la Yesu.
Amen.
Watu wanaweza kukosa kujua maana yako, watu wanaweza kukudharau na hata wakudunishe, watu wanaweza hata kukukosa. Najua kuna watu wanaweza kukuangalia wanakukosa.
Yes.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Lakini usije ukawe na mashaka kwa Mungu. Na hii ndio kitu ambayo Mungu anasema you have doubted my love. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hii ndio jambo ambalo Mungu analosema ya kwamba tumemdharau katika njia ya kukanyagilia upendo wa Mungu katika msalaba. Unajua Yesu Kristo alidhihirika waziwazi akawa msalabani, kiwango ya kwamba akatoa yote. Angalia jirani yako, mwambie alitoa yote.
Toa yote.
Na wanadamu ndio walianza kumtoa. Yeye alitoa maisha yake yote na akayapeana kwa ajili yako. Hata Biblia inasema hata wale makida wakaweza hata kuweza kuuza, wakafua mavazi yake yote. He gave his all, but he still doubt the love of God. Na unaulizaga ukigonjeka kidogo, kwani Mungu ananidharauaje? Ukifutwa kazi kidogo, ukikosa, umeenda nyumbani umekosa, unakuja na unakaa mbele ya uwepo wa Mungu na kumuuliza Bwana, kwani haunipendi? Kwani haunipendi? Yaani tunalinganisha upendo wa Mungu wetu na waume wetu na wake zetu na wazazi wetu, na tunaanza kuona ni kana kwamba sisi ni wale watu ambao hawapendeki. Unajua kila mzazi kama mimi, I am born in a family of nine siblings, being the sixth born. Kuna wale ambao walikuwa ni kipenzi cha baba na kipenzi cha mama. Kama kuna kitu ilikuwa inahitajika ifanywe, wangefanya. Lakini nataka kusema hivi, usichukue upendo katika maisha yako vile ulivyopendwa, ama uchukue madharau vile ulivyodharauliwa, uulete kwa Mungu. Hakuna mahali pengine unaweza kupata the genuine love. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana unapopata Mungu atakaye kupenda duniani, kuna kitu ambacho ameona ndani yako, kuna kitu ambacho anataka kutimiza ndani yako, lakini Mungu sio hivyo. Anapokupenda, angalia jirani yako, mwambie anakupenda, maana wewe ni kiumbe chake katika jina la Yesu. Hakuwa na ana hidden agenda. Hallelujah.
Amen.
God does not have a hidden agenda.
Yes.
If he loves you, he loves you genuinely. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Uliza jirani yako, muulize watu umeteseka katika mateso ya watu, the so-called love. How many people have mistreated you? Ni watu wangapi ambao wamekudharau? Walisema wanakupenda, lakini all of a sudden wakakuchukia. All of a sudden mlikuwa mnatembea pamoja, all of a sudden they turned their back. But God anasema hivi katika jina la Yesu, umenidharau. Sema tumedharau Mungu. Sema tumedharau Mungu kwa kudoubt upendo wake katika jina la Yesu.
Tumedharau Mungu.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. The Bible says the book of First John chapter 3 verse 1.
Amen.
First John chapter 3 verse 1. Tuangalie ni upendo wa namna gani. Nasema hivi, tazameni, hebu tusome kwa Kiswahili. Tazameni ni pendo namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo ilivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haukutambui kwa kuwa haukutambua yeye. Hebu jirani yako mwambie, hubirie tu jirani, mwambie Bwana. Jirani. Yes.
Vumilia.
Najua either unajua hivyo ama hukujua hivyo. Mungu alipokuokoa alikufanya mwana wake katika jina la Yesu. Na unaweza kudharauliwa huko. Bibi unaweza dharauliwa na mume wako. Bwana unaweza dharauliwa na mke wako. Watoto sisi sote kama tunaweza dharauliwa na wazazi. Ama ujuaji hata wazazi wanatudharau saa ingine. Ujuaji wazazi wanadharau watoto wao. Wanakubali tu yule mtu ambaye anakuja na kishopeni kikubwa. Wewe ukienda na 200 mpaka anaangalia ni nini unampatia. Lakini ngoja yule ambaye ni ndugu yako hapo na gari yako na pesa ampatie kili moja.
Yako haita inakuwa ina melt, inakuwa ina melt, ina melt. Na wazazi wengi hivyo ndivyo tabia wako nayo mbaya, kudharau watoto na kuwaweka katika viwango. Huyu maana anakuja hivi, nitampokea hivi, naye huyu maana anakuja hivi, nitampokea hivi. Mungu wetu si kama wazazi wa dunia hii.
Yes.
Anapokupenda haijalishi kama umesoma haujasoma, kama umetoka mahali kunajulikana ama mahali hakujulikani, ila kwenu kuna lami ama hakuna stima.
Yes.
Katika jirani yako mwambie Bwana anakupenda katika jina la Yesu.
Bwana nakupenda.
Amen.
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 Najua kuna mahali ukitaka kuelezea mpaka unashindwa utaelezea kwenu, but God knows your address katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu anajua mpaka kwenu na alikuchagua nevertheless katika jina la Yesu. Jambo lingine ambalo tunamdharau Mungu ni by offering defiled sacrifices. Uliza jirani yako, unapotoa sadaka unatoa sadaka aina gani? Unatoa sadaka aina gani mbele zake Mwenyezi Mungu? We normally offer defiled sacrifices. Malaki chapter 1 verse 8 inasema hivi katika jina la Yesu. Turejee kwa haraka, kwa haraka, kwa haraka. Biblia inasema hivi, Malaki chapter 1 verse 8. Hebu tusome. Tena, tusome kwa Kiswahili, tuko katika ibada ya Kiswahili. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya. Haya, mtoleeni liwali wako, enda utolee MCA ama gavana wenu hivyo, atakuwa radhi nawe. Nauliza, tusome ya Kiingereza hii inaingia vizuri. When you bring blind animals for sacrifice, is that not wrong? When you sacrifice crippled or diseased animal, is that not wrong? Try offering them to your governor. Who is your governor? Who is your governor? Who is your governor? Yeah? Katika gani? Oh. Anasema try offering to your governor. Will he be pleased with you? Will he accept you? Says the Lord Almighty. Angalia jirani yako, tumemdharau Mungu kiasi hiyo. Tunampatiana the leftover. The leftover. Ati ukitaka kutoa sadaka lazima uingie mpaka ubadilike hivi, ugeuke hivi, utoe the leftover. The money that you are not in need of, hii ndio ambayo tunamtoleana Bwana. Na tunanuna sana hata ukitoa hii unanuna. Na anauliza, enda angalia jirani yako, mwambie enda utolee gavana yako. Unaweza kutolea gavana yako hiyo. Ukipata appointment ya gavana wako ama the president, watu wanapelekana the chosen. They pick, they are pick the best na hiyo wampelekee the president. Na huyu ni mwanadamu mwenye damu na nyama. Lakini Mungu anauliza, ni Mungu analalamika, si mimi, si basi, usiseme ni mimi. Mimi I am just a mouthpiece ya Mungu na analalamika na kusema maneno haya. Wakati unapotoa, uliza jirani yako unatoa aina gani? Zile ambazo zina hara, zile ambazo zinapotea macho, zikuondoke. Najua kuna kitu ambao unatoa na ili ufanye kazi kwa Kiswahili, kwa Kizungu tunasema ni kazi kuondoa ambayo haihitajikani. Unatoa aina gani? How do you give? How do you give? If you don't give yourself first, then even what you are about to give, hii itakuwa na value. Because whoever you honor, the value of what you give him inakuwa attached by what you give that person. Bwana asifiwe sana. If you honor God, then what you are going to give will also itaonyesha na itaweza kumanifest honor katika jina la Yesu. Na Mungu anasema tunadharau kwa sababu ya this by offering defiled sacrifice. Uliza jirani yako, maana you are about to give. You are about to give. Afadhali utolee Mungu ka 50, lakini uende pale upeleke watoto wa shule na 1,000, 2,000, kutoa 2,000 huko kwa recreation center sio shida. Mungu ni mzee sana, macho haonagi. Yes, haonagi. Mungu ni mzee sana. Hana Mungu hajali. Ila hali hizo pesa ambayo unatumia ni za nani? You are just a steward. Remind your neighbor you are just a steward. You are a custodian of God's resources. Whatever you have does not belong to you. It was entrusted. A custodian is a keeper of somebody else's property. You just a keeper. God has entrusted you with much, but when it comes to giving, you give him the less. The unwanted. Ile ambayo ni bright, ile ambayo haina miguu, ile ambayo imeparara hata ngozi. Hiyo ndio unashikaga na ili upatie. Hey, hey.
Tubadilishe katika jina la Yesu. Where is my honor and respect? Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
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 Angalia jirani yako, mwambie Ngai ti wa gũthurĩrwo kĩndũ wa kũneo gĩothe. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Give God the best time of your time. When we talk about what we offer, it does not mean ya kwamba ni pesa tu. Hata wakati wako usipeane Mungu muda wa ziada. Give him your best time. Give God your priority. Patie nafasi ya kwanza katika maisha yako. Maana ukimpatia nafasi ya kwanza, wewe utapata nafasi ya kufika kwake wakati anapokuhitaji. Usitasukumwa. Unajua unaendaga tu kanisa tu kwa sababu usiulizwe ulikuwa wapi Sunday. Hapana, hata ukikosa kuja sitakuuliza. Sitakuuliza, sikia, sitakuuliza, lakini nitakuombea ufunguke macho. Ujue hukujagi kanisa juu ya pasta. Hapana. Unakuja kanisa juu ya Mungu. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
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 Where is my honor and respect? Jina la Bwana litukuzwe. Ni dhambi nini ambayo Mungu anasema?
Amen.
Kwa sababu hapa unaona Biblia inasema hivi katika Matthew 22 verse 37. Matthew chapter 22 verse 37. We need to give God our best. We need to inspect. You constantly inspect your heart nini ambayo unapea Mungu. Jesus Christ replied na akasema, love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. Chochote kile ambacho uko nacho mpende Bwana. Angalia jirani yako, mwambie lazimisha mfuko yako kupenda Mungu. Najua tunalazimisha tu midomo, lakini mifuko ikae mbali, ikae kando. You need to force hata you serve God with your well, because it is not your well, it is His well. He has just entrusted it into your hand. You're just a custodian. You're just a steward. Me and you, we are steward. We have nothing. Lakini Mungu anasema ya kwamba tumemdharau kwa kutoa sadaka isiyokuwa sawa. Jambo la tatu, Biblia inasema kwamba tunamdharau because of what we call the dishonest action. Katika Malaki chapter 1 verse 3, tunafanya mambo ambayo sio mema, mambo ambayo sio mema, dishonest. Katika Malaki chapter 1 verse 12 inasemaje? But as now I have hated and I have turned his mountain into a wasteland and left his inheritance to the desert jackal. Verse 12. Verse 12. But you profane it by saying the Lord's table, it is defiled, and of its food it is contemptibility. Lakini ninyi mnanitia unajisi, kwa kuwa mwasema meza ya Bwana imetiwa unajisi, na matunda yake, yaani nyama yake, hudharauliwa. So tunasema ya kwamba we dishonor God through our dishonest action. Mambo ambayo tabia zetu ambapo we don't do right. We don't do right. Mambo ambayo hayafai. Na hivyo ambayo mambo ambayo tunamfanyia Mungu. Na wakati ambapo tunafikiria kwamba tunafanya mambo hayo, tunafikiria ya kwamba Mungu haelewi na haoni, hata hana shughuli. Kuna Mungu mbinguni ambaye ana shughuli. Na hivyo ambayo anasema ya kwamba we need now to ensure ya kwamba we check maisha yetu, mienendo yetu kazini. Unapokuwa huko, ujue kwamba wewe ni msimamizi wa Kristo. You are a representative, you are an ambassador of Christ. Wacha watu wakuone huko, wajue ya kwamba umeokoka. Katika njiani, watu hata vile unavyotembea njiani, vile unavyofanya mambo, wacha ujulikane ya kwamba hakika umeokoka. Katika Mathayo, unaposoma Mathayo 5 mstari wa 16, Yesu alikuwa na maneno haya ya kusema, Matthew chapter 5 verse 16, concerning matendo yetu. Anasema aje? In the same way, let your light shine before men, that they may see your good deeds and praise your Father in heaven. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Unapofanya chochote kile unachokifanya, wacha watu waone Kristo ndani yako. Maana wewe ndio representative ya Kristo. You house, you are, wewe ni a sanctuary ambao umeweza kuinhabit Yesu Kristo katika maisha yako. Yesu anasema tabia zetu zidhihirishe Kristo. Chochote unachofanya kidhihirishe Kristo, kimtukuze Yesu na kimletee sifa na utukufu katika jina la Yesu. You are a walking gospel. You are an epistle. Wewe ni a living gospel. Whatever you do, katika mwenendo wako, you represent Christ katika jina la Yesu. How do you represent Christ at your place of work?
Amen.
How do you represent Christ in your home? How do you represent Christ even in your society, in the neighborhood? Watu wanakujua, wanakuuliza jirani yako, watu wanakujua aje?
Yule mama sumbua, yule mzee wa makelele, wa kugombanisha watoto wake, wa kugombanisha familia yake. Watu wanakujua aje? Wanakujua kama mtu ambaye ni kisirani, ya kwamba watu wengine hawatachota maji na kuwatusi mtoki hiyo. Wewe unajulikana kwenye kutusi, watu wanakujua. If they can define you, how can people define you? Do you represent Christ? Hawa watu wakawa wamemdharau Kristo kwa sababu ya maneno yao. Walidharau mpaka sadaka, wakadharau wakakosa kuelewa ya kwamba kabla hawajatoa sadaka ingine yoyote, hawa ni sadaka ya kwanza katika jina la Yesu. Tell your neighbor, before you give anything, you are the first offering. Offer your body. Even that is what the Bible says in the book of Romans chapter 12, ya kwamba we need to offer our body to Christ katika jina la Yesu. Jambo lingine ambalo tunamdharau Mungu is by what we call by corrupt speech. Corrupt speech, maongeo ambayo hayafai. Na hivi ndivyo Biblia inavyosema hapo. Have you said? Naona verse 13, the same verse, Malaki chapter 1 verse 13, part A. There, anasema aje? From Malaki, and you say, hiyo Mungu anasema we normally tunamletea madharau kwa what we say. Tell your neighbor, is what you say, does it glorify God or inaletea Mungu madharau? Kile ambacho kisema ni kitu cha ajabu, na ni vizuri uangalie hiyo katika jina la Yesu Kristo. We need to kuangalia katika James chapter 3 verse 10 inasema maneno haya: kisima cha maji safi hakiwezi kutoa maji ambayo ni maji ya chumvi. Inasemaje? Hebu tusome kwa sauti. Can both fresh water and salt water flow from the same spring? Say a big no. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maongeo tunayoyaongea na wenzetu na rafiki zetu ambao tunawaita comrade, in the name ya kwamba ni marafiki, yanaudhi Mungu sana katika jina la Yesu. Tunaongea mambo ambayo hayafai, naongea uongo kila wakati, tunakutusiana si shida. Na hii ndio jambo ambalo Mungu anasema kwamba tunamdharau kwa sababu ya mambo ambayo tunasema. Waefeso 4:29, Biblia inasema hivi, Ephesians chapter 4 verse 29. Ephesians chapter 4 verse 29, Paulo akaandikia kanisa la Waefeso na akawaambia maneno haya: Do not let any unwholesome talk, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaoisikiza. Do not let any unwholesome talk come out of your mouth, but only what is helpful katika maisha yako katika jina la Yesu. Angalia jirani yako hapo, mwambie mind your mouth, mind your mouth, mind your mouth, as well as you mind your heart, mind your mouth.
Mind your mouth.
Chunga mdomo yako. Imesema ya kwamba aliyetengeneza sikio anafanya nini? Aliyetengeneza macho anasikia ile mambo yote unayoyasema katika jina la Yesu.
Anaona.
Unapotaka kuongea kuhusu viongozi wa kanisa, unapoongelea kuhusu mchungaji wako, unapoongelea kuhusu wazazi wako, unapoongelea kuhusu dada na ndugu, wewe unaongeaga aje? Unapoongelea kuhusu tena landlord wako, una mouth to talk. Mungu anasikiza katika jina la Yesu. Na you say, wako wanaongea mambo ambayo hayana maana. Colossians chapter 4 verse 6, kwa sababu nataka kumalizia. Inasema maneno haya, Colossians chapter 4 verse 6, hebu tusome. Let your conversation be always full of grace, seasoned with salt, so that you may know how to answer everyone. Maneno yako yawe na neema siku zote, yakikolewa kikolea munyu. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Maanake ni kusema neno litakalotoka katika kinywa chako limfariji mtu, limuhimize mtu, limjenge mtu. Katika jina la Yesu. Limtie mtu moyo ambaye amefika katika mwisho wake. Lakini tunaenda hatujali vile unavyoongea. You can say anything. Ukitoka kanisani, saa hii umefunga mdomo usikie, lakini ukitoka kwa ile mlango, you can talk anything about anybody. You can talk anything about the government, about your leaders, about your pastor, about your leader. You can talk anything. Na hiyo jirani yako mwambie afadhali tu unafunga mdomo. Kama una neno la kusema, funga mdomo. Ama utaongea uongee neno ambalo limekolea Mungu, maneno ambayo yamekolea Mungu katika jina la Yesu. The fifth njia ambayo tumemkosea Mungu is by life of disobedience. Life of disobedience. Malaki hiyo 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 1 verse 13, hiyo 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 ambayo tunasoma. Hapo tunaweza kutoa maneno mengi sana. Anasemaje?
In the new NLT, New Living Translation, inasema maneno haya ambayo nataka kuweka New Living Translation NLT. Inasema, you turn up your noses at my command. You turn up your noses at my command. That is NLT version. Nasema hivi, tunakosa kumheshimu Bwana anapokunenea. Wewe hebu imagine mtu anakuongelesha, alafu unaangalia kwingine. Utasikiaje? How many times have you been reprimanded by your parents? Anakuongelesha lakini unaangalia kwingine. Hiyo tu kuangalia kwingine, kinachofuata ni nini? Mseme, kwani na wazazi wenu ndio so lenient. Ulipoongeleshwa na mzazi wako na unaangalia kwingine, ni nini kilichofuata? Si ni kofi. Ninakuongelesha. Na wewe unaangalia usikii. Hivyo ndivyo we are turning our noses to his command. Bwana atukuze sana.
Amen.
Against sasa nataka you turn up your noses at my command. Yaani unaangalia mambo haya, unakinai sheria zake. Living a life of disobedience. We disobey God. Na hii ambayo nataka tuweze kujua ya kwamba kama yeye ni baba yetu, tumpatie heshima iliyo yake katika jina la Yesu. Do you obey God with your time, with your mind, well, with your life? How unatii na Mungu aje? Anapokuambia acha, unaacha. Anapokuambia fanya, unafanya. Lakini unaona tunapatia heshima, tunapelekaga heshima zetu kwa wengine, lakini Mungu tunamnyima heshima yake. Nasimalizia kwa kusema hivi katika 1 Samuel chapter 15 verse 22. 1 Samuel chapter 15 verse 22. Maana nimemaliza katika jina la Yesu Kristo. Inasema maneno haya 1 Samuel chapter 15 verse 22. Hebu tusome kwa sauti, inasema, naye Samueli akasema, je, Bwana hakuzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Bwana asifiwe sana. Listen to obedience is far better than sacrifice. Listening to him is much better than offering the fat of rams. Niko hapa kusema ya kwamba Mungu, tusitembee na huyu Mungu tumzoee. Angalia jirani yako, mwambie jirani, neno la leo ni tusimzoee Mungu. Na kama yeye ni Mungu wako, mpatie heshima inayostahili Mungu. Kama yeye ni Bwana yako, mpatie heshima inayostahili Bwana. La sivyo utajikuta pabaya, kwa sababu huyu Mungu anaitwa a burning fire. He is a burning fire. He is a jealous God who jealously guard his name and his glory. Katika jina la Yesu. He will never and he can never share his glory with anyone. Katika jina la Yesu. Inamisha uso wako, mwambie Bwana nisaidie katika jina la Yesu. Mimi sijui umekuwa ukiishi aje na huyo Mungu. Mimi sijui you are dealing with how you deal with this God. But I'm here to submit to you that we need to change how we see things, how we do things. We need to change how we speak. We need to change how we think. Maana hiyo ndivyo Mungu anavyotarajia kutoka kwetu katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru na tena tunakupa ibada ya sifa na utukufu. Asante kwa sababu ya neno lako, maana neno lako ni kweli na ni amina. Tunaomba ukatusaidie mahali ambapo tumekosea, utusamehe. Mahali ambapo tumeanguka, utuinue. Mahali ambapo hatujui, tujulishe. Mahali ambapo tumeshindwa, tuwezeshe. Katika jina la Yesu, tamanio la mioyo yetu ni tutasaidia kurudi kwako, maana hiyo ndiyo moyo tuliyo nayo. Tunataka tukurudie pamoja na mioyo yetu na maisha yetu kwa utukufu wa jina lako. Tuabudiwe na tena utukuzwe milele, maana wewe ni mwanzo na tena wewe ni mwisho. Tuwasaidie wapendwa hawa, hata nami ukanisaidie. Kama kanisa tunaungama udhaifu wetu na unyonge wetu. Kama wazee tunaungama udhaifu wetu na unyonge wetu. Kama wamama tunaungama udhaifu wetu na unyonge wetu. Kama vijana wa kike na wa kiume tunaungama udhaifu wetu. Kama kanisa Bwana na taifa tunaungama udhaifu wetu na hata unyonge wetu. Tuoshe na ututakase kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.